Si nimeshakwambia kama mzigo ya maana mimi natia hapo.
Mzigo kitu gani? Yaani hata uweke sijui milioni 10, mimi na wewe siwezi kudeti na wewe. Uona mtu ulivyojichola hivi? Mtu unatembea na mipanga sijui nini? Hapana, sikuwezi.
Mteja mwenyewe si ndio huyu?
Ndio huyu huyu. Sasa alisema kwamba mpe tembele na mpe nyanya.
Ah, ndio aliyokupa 10,000. Tukumbuke kwanza hela ya dada umesema tembele na nyanya nini?
Hivyo hapo vipi?
Sasa kuna sababu ambayo imefanya hela yako isirudi. Yaani kiukweli hapa tumerudi lakini hatuna hela yako. Anyway, mimi amewa tushindani. Si unajua ile genge ni la kwangu. Sasa mimi nilikuwa naomba kwa sababu hii hela sitegemei kuipata leo wala jioni wala baadaye wala afternoon. Nilikuwa naomba tufidie katika vitu unavyovihitaji leo, tukate hiyo 10,000. Vitakavyopelea utakuja kuchukua mpaka 10,000 yako itakapotimia, na kukuonyesha kwamba mimi nimedhulumu hela yako. Sijapenda hichi kitendo. Nitaadjust 2,000 katika 10,000. Kwa hiyo nitakupa vitu vya 12,000 kama utachukua ndani ya mwezi. Bwana nisaidie, unajua
Na ukweli kabisa labda tukwambie kwa hapo, maana hili tatizo limekuja kidharura. Kwanza nimemtoa sehemu mbaya sana wewe. Ulikuwa unakufa haki ya Mungu. Sema sasa mama mdogo, kwa sababu wewe ni mteja wa kila siku. Na huyu mtu ni hahami kajenga yeye.
Wa kila siku.
Hautohama. Basi hiyo riba aliyokuambia ya 2,000 na maana tena wewe hakikisha na basi muongezepo hata buku.
Kumbe ilikuwa sijavaa shati leo, tumetembea njia yote usiniambie. Wewe hunipendi wewe. Hata siku ukizidiwa mimi naweza hata nisikusaidie. Anyway, ngoja nikupe. Nimesema nyanya, karoti, hoho.
Unajua wewe mwanangu wewe unazingua. Ni hicho mimi naye hapo hapo ndo tunapishanaga Kiswahili. Mwanangu wewe jau.
Wewe.
Wewe miayusho.
Kwa mwanamke ule usizingue kwema.
Acha hizo bwana, nipe vitu vyangu sasa.
Amechanjwa kiunoni.
Juma, unakoelekea sasa naona kama kivile sijakuelewa. Umeelewa? Usinirudishe nyuma. Malizana naye aondoke, haina shida, si tuna
Hauna mfuko tutakata. Ah, mfuko nitakukata. Okota.
Haya we mbabu, bado hujataka chukula hela yangu.
Nimeshakwambia sitaki kula hela shetani, bora nife. Sitaki kula hela yako. Nishakwambia.
Haya, huyo mwanao huyo unayempenda sana huyo unayemuona kwamba yeye sio muni muni yuko wapi? Mbona kakutelekeza hapo? Mbona kakuacha mwenyewe? Kama angekuwa anakuona umuhimu sana, asingekuacha. Aya dada, mgonjwa wako ndo huyo, kaa naye. Mimi ndo naondoka zangu.
Hivi DODO, unachokifanya lakini unakiona kiko sawa mdogo wangu? Kushindwa kwa ukaa na baba umefanya hadi ndoa yangu nimeachika. Umefurahi sasa? Si ndio?
Kwanza sioni umuhimu wa kuhangaika kutafuta hela kumtafutia huyu mtu ambaye hataki hata pesa yangu. Hii chupi nayo kaa inanibana.
Rudi njiani kabla hujachelewa. Acha yote yanayokuvuta chini. Sauti ya kweli bado inakuita. Usipuuze tena. Badilika kabla hujapotea. Maisha yana nafasi ya pili. Chagua.
Mshono.
DODO, rudi njiani kabla hujachelewa. Acha yote yanayokuvuta chini. Sauti ya kweli bado inakuita. Usipuuze tena. DODO, badilika kabla hujapotea.
Pole babangu.
Asante mwanangu.
Lakini baba, hivi kwa nini lakini hutaki kwenda hospitali? Kwa nini? Eh? Yaani ungekuwa sasa hivi upo hospitali hata manesi wangekuwa wanakuangalia. Na mimi ningekuwa nafanya shughuli zangu nyingine babangu. Eh? Alafu kingine hatujui nini kinachokusumbua baba. Kwani tusiende hospitali?
Mama, umenichoka.
Hapana baba, mimi nikuchoke wakati wa babangu. Hapana.
Sitaki kusikia hospitali.
Sawa, nimekuelewa basi. Unataka kula nini?
Nikorogee uji.
Uji tu.
Eh, uji tu. Weka na ndimu kidogo. Ugwadu ugwadu ndo naupenda.
Haya sawa.
Haya.
Sasa hizo zimekuja juzi juzi. Nasemea kile kipindi kile watu wa singeli ile, yani kabla ya viazi havijaitwa chipsi. Unasikia? Nani kasema Juma hawezi kucheza singeli? Juma waonyeshe, nasema waonyeshe. Unafanya hivi kama kuku kishingo huko hivi. Juma waonyeshe umo umo.
Wewe hapo mimi nilikuwa nafukuzwa disco. Yaani disco linawashwa, mimi nafukuzwa maki hapo natia vumbi mpaka DJ haoni batani za kuongeza sauti.
Ndiyo.
Eh bwana mwana, tuachane nayo. Mimi hujue nilikuwa nataka nioe. Sasa unajua wanandoa nyewe ndo mna ile elimu kamili kwamba mtu akioa ni segment gani apitie kabla. Unaweza kunishauri ndugu yangu?
Sasa labda mimi nikwambie kitu kimoja kwa kijana yeyote ambaye anataka kuoa. Sisi ambao tuko kwenye ndoa tunatamani tutoke kwenye ndoa, lakini nyie ambao mnataka kuja kwenye ndoa ndo mje muone cha moto. Ujue kuishi na mtoto wa mtu sio kufanya masiara wewe.
Umlishe mpaka afe.
Umlishe mpaka afe. Alafu sasa mbaya zaidi kwa sisi wenye dini yetu tunafunga ndoa na mwanamke huyu mmoja, sio kana kwamba labda sijui nini. At least wewe Juma unaweza ukawa wawili, watatu, wanne.
Sisi wanne mwenye uwezo.
Ehe. Lakini binafsi mimi kwa jinsi ninayopitia kwenye ndoa yangu sikushauri uoe. Achana na masuala ya kuoa.
Wewe Juma wewe vipi? Moja ncheki. Eh? Moja ncheki kimya. Vipi?
Shwari shwari.
Hey, wewe nina package mpya. Oh, nini mbona niziba?
Hilo umesikia mwanangu? Kwa hiyo ndoa kipengele.
Wewe msikiliza, nisikilize mimi bwana. Nina package mpya, hiyo ni bara. Upo?
Yaani tofauti na zingine.
Tofauti kabisa.
Oya, sikiza.
Ngoja.
Nyanya mbili 500, vitunguu 4 buku, nazi jero, kama uelewi usimuulize.
Juma,
Wewe twende bwana.
Sikia Juma, njoni, njoni. Sasa ndugu yangu mimi namuita kumwambia swala zima la huyu dem. Nilikuwa na njaa njaa ndugu yangu, hili genge wiki haiishi. Wiki haiishi kwa yule mwanamke. Na juzi juzi kwanza picha linaanza nalala naye tu. Natoka nawashwa. Hata kama ni UTI, UTI gani? Siku moja mwanamke unawashwa. Mbona ningemsikiliza mke wangu? Yaani kama kugawa kwenyewe ndio. Yaani mwanamke anakuja sura kavu. Haeleweki, yani kama anijui. Muumba katuumba. Aha, ngoja na mimi nifanye yangu hapa.
Oya we. Mtoto mzuri. Njoo. Njoo, mimi sikukabi, sikufanyi chochote, njoo. Mimi nataka niongee naye dakika 0 tu.
Mimi au?
Dakika moja basi. Tunafanyaje sasa kama vitu vingi nimeshaongea kuhusu wewe?
Mimi sina cha kufanya na wewe.
Hauna?
Sina cha kufanya na wewe.
Shida iko wapi? Wewe si nimeshakwambia kama mzigo ya maana mimi natia hapo.
Mzigo kitu gani? Yaani hata uweke sijui milioni 10, mimi na wewe siwezi kudeti na wewe. Uona mtu ulivyojichola hivi? Mtu unatembea na mipanga sijui nini, hapana, sikuwezi.
Sasa kutembea na panga, sijui kujichola mwili mzima, hiyo ndo sababu?
Sihitaji. Kwanza nasikia we malaya. Kila mtu napita naye.
Wewe ulishai kusikia hata siku moja kama muuni anakuwa malaya? Mimi muda mwingi sana nautumia kutokana na shughuli zangu nazozifanya. Muuni hawezi kuwa malaya hata siku moja. Kazi zangu mimi na malaya tofauti tu kabisa.
Hizo kazi zako za kukaba. Ha, siwezi kudeti na mtu kama wewe. Upo?
Sasa mimi mbona nakuzingatia tu, chochote unachotaka baridi tu. Alafu unajua unanichanganya ile kinoma yani. Unajua hapa mtaani kote mimi nasikia ndo muuzaji mzuri.
We, koma kabisa. Mimi sio malaya, umenielewa wewe? Samahani. Tena naomba ujiheshimu.
Ah, mimi sijasema kama wewe malaya, ila si unajiuza.
Hey, we kaka, anayejiuza dada yako labda, sio mimi.
Ah, au sio?
Eh. Tena unikome.
Safi.
Liangalie lilivyo. Limekondeana.
Fresh. Sema vitu vyangu unavyo wewe. Baridi. Ah. Wewe Kisweta unatunza sana simu. Bado unayo tu hiyo simu.
Bado na malizia malizia tu.
Ah.
Kamesha vunjika vunjika.
Haja kutafuta wenyewe. Sweta.
Na
Haja kutafuta wenyewe.
sasa wanitafuta wakina nani na tumeniuzia wewe?
Ah, mimi sina maduka yangu ndio maana nimekwambia hivyo.
Ah.
Hautaki kutopa hapo wewe?
Una kubwa yake?
Asa mimi nakosaga simu mimi Kisweta bwana. Kisweta bwana. Mimi sikusagi vitu kama hivi. Kwa kama unataka kubwa yake sema ndo nikupe chap. Kama upepo tu.
Eti.
Umeona? Kwa hapa.
Baba, mida ndio hivi, vipi tuondoke?